Watu wasiofahamika wamechoma hifadhi ya msitu wa Mbizi katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa na kuteketeza ekari 490 za miti iliyopandwa katika msitu huo na kuhatarisha chanzo cha maji kinachotegemewa na wakazi wa manispaa ya Sumbawanga. Wile Sumia anayo taarifa kamili.
Moto huo ulianza kuwaka majira ya saa 7 za usiku katika kitalu kimojawapo cha msitu huo, ambapo meneja msitu huo ulio chini ya wakala wa hifadhi ya misitu nchini TFS Mohamed Kiangi amesema hiyo ni hujuma.
Hiyo eneo, lakini ukiangalia takriban karibu asilimia 40 ya hekta 1226 zimeungua kutokana na tathmini. Japo kuna ploti ambazo zimeungua kwa asilimia ndogo, lakini tukichukua kwa ujumla wake unaweza kukuta takriban asilimia 40
Ndiyo chanzo cha maji ambayo yanatumika kwenye mji wetu wa Sumbawanga. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi watunze msitu huu, lakini kwa wale ambao wameshiriki, vyombo vya dola vitachukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Waliojitokeza kusaidia kuzima moto huo wameeleza masikitiko yao na kuiomba serikali kuwasaka waliofanya hujuma hiyo ili sheria ichukue mkondo wake.
Moto ulivyoharibu miti hii tayari umeshaua mpaka familia zetu sana, kwa sababu ilikuwa inaenda vizuri na tayari ilikuwa imefikia sehemu nzuri. Sasa wametokea tu mharibifu mmoja akatuharibia.
Ulikuwa unatufaidisha sana, tulikuwa tunafanya kazi humu, tunapata kwa siku, kila mwananchi alikuwa anapata shilingi 10,200 kwa mwezi 306,000. Tumelia sana baada ya kuona janga imetokea la msitu huu, yani tumekosa tutapata ajira hata nyingine wapi? Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, tupatie ufumbuzi hili swala, ili wananchi tuendelee kufaidika kama tulivyokuwa tunafaidika mwanzo.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa baada ya kushiriki kuzima moto huo ameitisha kikao cha kamati ya ulinzi na usalama na kutoka na tamko la serikali ya mkoa juu ya uchomaji moto misitu.
Wakati wanaendelea kupambana na moto huo wakishirikiana na jeshi la zimamoto, vyombo vitafanya kazi. Hawa lazima tuwasake na wafikishwe mbele ya sheria.
Kutoka Sumbawanga, Wile Sumia, Channel 10 Rukwa.